Tukiangalia ubaya ambao Mashia wanaeneza katika siku hiyo ni wao Mashia kujipigapiga na kujikatakata, hali ambayo eti wanaonyesha huzuni, ambao huzuni huo hauendani na sheria ilivyofundisha. Katika huko kujikatakata, kuwa wao wana huzuni zaidi kwa kuuawa Hussein ibn Ali, ile hali ukiangalia na tarehe zinavyoelezea, wao wenyewe ndio walimuua Hussein ibn Ali, alafu leo wakawa na huzuni kunako mauaji ya Hussein, na ili kuwatoa Waislamu katika tukio la halali la Musa kuokolewa kunako na vitimbi vya Firauni, wao wakaleta huzuni katika siku hiyo hiyo ili Waislamu watoke katika ile mikakati ya sawa na mafundisho ya Bwana Mtume. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika imani, tukiendelea kunako na kuangalia yale ambayo yanafanywa na Mashia na Ushia, wanadai ni dini ambayo ni kama vile Uislamu, na wakadai na wao ni katika Waislamu Mashia, lakini ni dhati Ushia ni dini ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuharibu Uislamu, bali Ushia umekuja uharibu Uislamu kwa kila maeneo. Wao utakuta wanaendana na Uislamu jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Miongoni mwa yale ambayo wanayofanya Mashia katika kupotosha ayati za Allah subhanahu wa ta'ala, aya ambazo zimekuja katika usahihi wake, Mashia wakageuza aya hizo ili mradi waendane tofauti na Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka. Miongoni mwa aya ambazo Mashia wamezibadilisha ni katika Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema nisaukum harthun lakum, hakika wanawake ni mashamba yenu, fa'tu harthakum anna shi'tum, na yaendeeni hayo mashamba katika hali ambayo muwezavyo. Mashia katika aya hii wanaifasiri kwa matakwa yao, wakasema hakika wanawake ni mashamba yenu, na yaendeni mashamba hayo vile ambavyo mnavyotaka katika sehemu mnayotaka nyie. Moja kwa moja wanaendana tofauti na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakabadilisha maana ya Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo alivyoamrisha. Ikiwa wanawake ni mashamba ya wanaume, kwa akili ya haraka haraka mtu atakapoambiwa shamba lina maana gani, bila shaka shamba lina maana ya kuwa kunapandwa mbegu katika shamba lile, kisha kunatarajiwa kupatikana mavuno katika shamba lile. Sasa tuangalie wajibu shamba huu kwa wanawake, sehemu gani inawekwa mbegu alafu ikapatikana sehemu hiyo matunda? Ni sehemu Ambalo linaendana kinyume na sheria ya Uislamu vile Allah alivyoamrisha. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya baada hii ya juu yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisa, watakapokuuliza wewe Muhammadi kunako na hedhi ya damu wanazopata wanawake katika sheria, qul huwa adha, waambie huo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa, na watakapokuwa katika hali hiyo, watakiwa Waislamu mjitenge na hao wanawake fil mahid, watakapokuwa katika damu yao ya kisheria. Wala taqrabuhunna, na wala msiwakaribie, hata yatuhurna, mpaka pale watakapotaharika. Fa idha taharna, na pindi pale watakapotaharika, fa'tuhunna min haithu amarakum Allah, kisha waendeeni watakapotaharika katika sehemu ambayo Allah amewaamrisheni. Hii haya inaonyesha wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna sehemu ambayo ndiyo imehalalishwa haya mambo, na lau ingekaa yafaa, basi tusingeambiwa Waislamu wajitenge na wanawake pindi pale watakapokuwa katika ada zao za kisheria. Kuwa haya yapo katika vitabu vyao na wanasherehesha hivyo. Kuwa utaangalia siku ya tukio la kuokolewa Musa wakaleta mambo yao mengine, na pia katika dini yao wana uchafu kama huu. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuwe makini kunako na dini hii ambayo inakuja kwa kasi na watu hudanganywa kwa pesa ili waingie katika dini hii. Ndugu zangu katika imani, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ameipokea Abdullah ibn Umar, akasema Bwana Mtume, laisa minna man daraba hududa wa shaqqa aljuyuba wa da'a da'wat aljahiliya. Mashia katika huzuni wao huo, tumeona katika khutba ya kwanza wakijipigapiga, wakihuzunika katika tarehe ile tunaitaja tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, wakilia ya Hussein, ya Hussein, wakijikatakata mpaka kupelekea hali hiyo kuaga dunia. Ona Mashia wanapotofautiana na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema laisa minna, sio katika mimi, sio katika umma wangu, man daraba alhududa, mwenye kujipiga katika sehemu yake ya mwili, akajipiga mashavuni, akajipiga mabegani, akajikatakata kwa kuwa ana huzuni katika msiba uliompata. Washaqa aljuyuba, na akachanachana nguo kwa sababu ya msiba uliompata. Bidawati ljahiliya, kisha akadai madai ya watu wa jahilia, kama hivyo wanaodai Mashia ya Hussein ya Hussein. Pia haitofaa kwa Muislamu kwa kupata msiba ikawa katika msiba huo anajipigapiga, anajisunduka, anadai ya Rabbi, mbona ungenichukua mimi kushinda huyo alikuwa na msaada. Hayupo, yuko mbali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa utaona Mashia, ona wanapotofautiana na Bwana Mtume, wao wanajipigapiga, ile hali Bwana Mtume alikataza mambo haya kwa Muislamu. Licha Mashia, kwa Muislamu hayafai mambo haya. Ndugu zangu katika imani, tuwe makini katika kusoma kitabu cha Allah na wala kutoingia katika mambo ambayo hayatokuwa na manufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.